Kwa namna tofauti kidogo, ambapo ningependa tuangalie habari za ujasiriamali. Kimsingi karibia kila mtu tumekuwa tukijishughulisha na vitu mbalimbali vya kiujasiriamali, iwe ni biashara, iwe vitu vingi, mfano kutengeneza vitu fulani, kucreate service fulani katika maeneo fulani. Wengi tumekuwa tukijishughulisha na hivi vitu kwa lengo la kujipatia kipato kwa namna fulani fulani, iwe ni kuanzisha maduka, ni kuanzisha biashara fulani hivyo. Sasa mara nyingi imekuwa changamoto sana kwa watu wanaoanzisha hivi vitu kuweza kufikia malengo yao, kuweza kufikia kwenye ile point ya mafanikio yao ambao wao mwanzoni walitarajia kuifikia. Na wakati mwingine biashara zimekuwa zina changamoto kwamba unaweza kukuta labda mtu anafanya biashara fulani mahali fulani, anafanya baada ya muda mfupi afu anajikuta hii biashara mbona inachosha, wateja si hamna, mara changamoto zinakuwa nyingi, unajikuta ana quit, ana give up, alafu mwisho wa siku anapotea. Sasa kujaribu kuangalia kwamba mafanikio katika business yoyote ambayo unakuwa unaifanya mara nyingi sana yanategemeana na wewe mwenyewe unaifanya hiyo biashara. Nitolee mfano, kuna watu wameshawahi kufanya biashara fulani katika eneo fulani, alafu ikafika wakati wakaanza kucomplain ya kwamba katika eneo hili biashara hii haiendi. Let's say labda biashara labda ya matikiti labda au ya kuuza dagaa au kitu chochote kile, kwamba biashara ya matikiti katika eneo hili hailipi. Alafu unakuja kushangaa anakuja mtu mwingine anafanya biashara hiyo hiyo ya matikiti katika eneo lile lile, alafu inakuja inamlipa zaidi katika eneo lile lile ambao yule wa kwanza alisema hailipi. Sasa shida inakuja wapi? Shida inapotokea ni sisi wenyewe namna tunavyozifanya hizo biashara zetu, lakini na malengo yetu pia katika ufanyaji wa hizo biashara zetu. Kwa tunakuja kugundua kwamba kinachowafanikisha watu katika biashara sio eneo la biashara labda au sio biashara wanayoifanya, lakini pointi ya msingi ni mtu mwenyewe, yeye mwenyewe mfanya biashara. Sasa leo nimekuandalia vitu viwili, pointi mbili za msingi sana ambazo kimsingi kwa wajasiriamali wengi na watu wanaojihusisha na utengenezaji wa vitu mbalimbali tunapaswa kuziishi, na mara nyingi zimekuwa ni changamoto sana, zimekuwa ni chanzo kikubwa cha wengi kushindwa kufikia malengo yao kwenye zile biashara wanazozianzisha. Jambo la kwanza au changamoto ya kwanza ni kukosa msimamo, au Kiingereza tunaweza kusema kwamba ile ni lack of consistency, lack of consistency. Wengi huwa tunapenda sana zile overnight success, yani kwamba nianzishe kitu sasa hivi alafu nifanye kesho, kesho kutwa, basi niwe nimefika katika mafanikio makubwa. Na hakuna biashara ya namna hiyo, hakuna business ya namna hiyo ambayo unaweza ukaanzisha leo, baada ya mwezi mmoja, miezi miwili ukaanza kuona matunda yake. Na siku zote kuna mmoja alisema kwamba kadri unavyoinuka kwa haraka, tambua hata kuanguka kwako pia kutakuwa ni kwa haraka hivyo hivyo. Kwa sasa tunapokutana na changamoto nyingi katika hizi biashara tunazozifanya, huwa tunakosa ule msimamo, tunakosa ile hali ya kuvumilia zile changamoto na kuendelea kufanya hiyo biashara, tukiamini ya kwamba sawa, sasa hivi kuna changamoto nazipitia, sawa, sasa hivi sina kitu fulani, sawa, sasa hivi kuna shida fulani, lakini naamini baada ya miezi kadhaa, labda miaka kadhaa, na imani nitakuwa nimeshatengeneza msingi wa kutosha na biashara yangu itakuwa imesimama. Kwa wengi tunakuwa tuna focus zaidi kwenye mafanikio ya haraka, ambao mwisho wa siku sasa yale matarajio yetu yatakaposhindwa kutokea kama tulivyotarajia, tunajikuta tuna give up, tunakata tamaa. Kwa jambo la msingi, achana na habari za overnight success. Tambua ya kwamba kila kitu kinahitaji time, kila kitu kitatimia kwa wakati wake, lakini kinahitaji uvumilivu, kinahitaji muda pia, kinahitaji uendelevu katika kukifanya, kwa sababu kadri unavyoenda kukifanya ndipo utakavyoendelea kuimprove zaidi na zaidi. So point ya msingi, never give up, never quit. Usinyamaze, usiache, usikate tamaa hata siku moja, endelea kukifanya hicho hicho. Na kitu cha pili kinacholeta changamoto sana kwa wengi ni kukosa ubunifu, lack of creativity. Ukosefu wa ubunifu imekuwa ni changamoto kubwa sana, kwa sababu Sawa, tunafanya business fulani, tunafanya kitu fulani, lakini namna tunavyokifanya, tunakifanya kwa mfumo ule ule kila siku, leo na kesho, kesho kutwa na siku nyingine vile vile, hakuna kinachobadilika. Tunasahau ya kwamba maisha yanabadilika, watu wanabadilika, fikra zinabadilika, vitu vingine vyote vinabadilika. Kwa sasa kumbe tunapaswa kuwa wabunifu ili kuweza kuendana na soko kwa wakati huo. Tunapaswa kuwa wabunifu ili tuweze kuendana na mind za watu kwa wakati huo. Na kadri tunavyokuwa wabunifu ndivyo tunavyojitengenezea uniqueness, upekee ambao sasa mwisho wa siku utakuja kutuhakikishia upatikanaji wa mafanikio ya kutosha. Kwa tukizungumzia habari ya consistency and creativity, ni vitu vya msingi sana kwenye shughuli zozote zile za kiujasiriamali. Kwa ni kuwa na msimamo, endelea kufanya unachokifanya hata kama kuna changamoto, cha msingi tu unaona kwamba baada ya miaka kadhaa mambo yatakuwa vizuri, endelea kukifanya. Lakini wakati unaendelea kukifanya, jitahidi basi kuwa mbunifu, kwamba tafuta namna tofauti tofauti ya kutengenezea upekee business yako au hiyo biashara yako tofauti na watu wengine, kwa sababu kimsingi hamna mtu ambaye anafanya biashara yake yeye mwenyewe peke yake. Karibia kila biashara inayofanywa sasa hivi kuna watu wengine wanafanya. Sasa tutaachaje kwenda kwa watu wengine tukufate wewe? Lazima uwe na kitu cha pekee ambacho kinaweza katuvuta sisi tutoke kule tuje kwako. Kwa hizo pointi mbili, kuwa na msimamo katika unachokifanya, lakini pia kuongezea ubunifu hali ukiendelea kukifanya hicho unachokifanya, I'm sure siku si nyingi tutakuona uking'ara juu kama bendera. Ni Samuel Tangasi hapa tena chini ya Samngax TV. Usisahau kusubscribe na kushare hii link ili tuweze kujifunza wote kwa pamoja. Asante na karibu tena.